Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة. أما بعد، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله والسمع والطاعة، كما قال الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. عباد الله، hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye alituafikisha na akatuwezesha tukaweza kuifika katika siku ya leo, siku adhim, siku ambayo ni bora kwetu sisi katika masiku yaliyokuwa ni bora. Khairu ayyamikum yawmu jumaa, ubora wa siku kwenu nyinyi iliyokuwa ni mzuri na ni bora basi ni siku ya Ijumaa. Sisi ni juu yetu kumshukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili, kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Hakika ni jambo lilokuwa ni bora na ni jambo la kushukuru kuzaliwa mimi na wewe katika umma uliokuwa ni bora, umma uliotajwa katika Qur'an, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, Waislamu, nikuhusieni kama inavyostahiki kuihusia nafsi yangu juu ya jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama leo tulivyokusanyika katika siku hii tukufu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha juu ya jambo zima la kumcha yeye, kumwogopa yeye na kuogopa siku ambayo tutakushanywa, na siku hiyo kila mmoja atatoa siri zake mwenyewe alizozifanya, ikiwa ni mchana au ni usiku, za kheri au za shari, ataziona yaumul qiyama, siku ya Kiyama. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anatukumbusha na kutuhusia juu ya jambo zima la kumwogopa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, kutokana na wakati niende katika maksudio ya hotuba yetu ya leo. Hotuba yetu ya leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pale alipotuambia watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana ila akhir al-aya. Waislamu, sisi sote ni ndugu.
Hakika udugu huu si udugu wa damu, lakini udugu uliokuwa ni bora ni ule udugu wa Uislamu. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Huu ndio udugu uliokuwa ni bora. Unaweza ukawa na ndugu yako damu moja, lakini asikunufaishe. Lakini udugu wa damu waweza ukawa naye, lakini pia akakuletea madhara na mitihani tofauti tofauti. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika udugu uliokuwa ni bora basi ni udugu wa Uislamu. Na hivi ni visa tunatolewa jinsi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyolingania dini na kupigania Uislamu. Ammi yake alimlingania katika dini na akamuita katika Uislamu, na wallahi hakumuitikia, lakini jamaa zake wa karibu ramauhu bilhijara, walimrembea mawe. Ila sahib, watu wake majirani, akawalingania wakaenda katika dini ya Uislamu, wakawa ni ndugu. Udugu huu mpaka leo mimi na wewe Muislamu ndo tuko nao. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anazidi kutuhimiza, anazidi kutuamrisha, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Udugu huo mliouona tangu asli mpaka leo mko nao, basi shikamaneni, shikamaneni katika udugu huo, shikamaneni katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Tuangalie Uislamu wa zama zetu. Uislamu kwa Uislamu leo ndio wagomvi wakubwa katika society ya Uislamu. Uislamu leo hawana amani bisababu lisanihi, kwa sababu ya ndimi zao. Muislamu hana amani kwa Muislamu zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha kwa kutuambia, kumbukeni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yenu. Lau kama neema tutazihesabu alizotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatutoweza kuzihesabu. Neema ulizonazo leo, moja tu ulionayo ya kuongea tu, leo kama utahesabu uiandikie vitabu, basi hutomaliza. Uislamu, innamal mu'minuna ikhwa, hakika Waislamu ni ndugu. Waislamu washikamane, Waislamu wawe kitu kimoja. Asifike mmoja wenu akafikwa na matatizo Muislamu zako, ikawa wewe hukupata njia ya kumsaidia Muislamu zako. Mshikamane katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mshikamane katika kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, muunganishe udugu wenu, kwa sababu udugu wenu ni bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, la tahasadu, Waislamu msihusudiane. Waislamu wangapi leo tunahusudiana? Muislamu awe na mali asiwe na mali, lakini unamfanyia hasad Muislamu mwenzako kwa sababu tu neema ndogo aliyonayo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Waislamu leo hawana amani. Kile unapopita Muislamu mwenzake kafanyiwa hasad, kafanyiwa choyo, kahusudiwa. Sababu kiangalia ni jambo dogo tu. Na wengine wametua uchizi, wanatembea barabarani na akimkuta mtu yule anafurahi. Anatembea na viatu bado, mpaka vile viatu navyo pia vimtoke, atembee miguu peku. Ile hasadi yake yalionayo katika moyo wake, wallahi anatamani Muislamu mwenzake duniani asiwepo. La tahasadu, msihusudiane. Wala tanajashu. Uislamu sitafute sababu ya Muislamu mwenzako ya kumfanyia bahthi na kumchunguza, kavaa nini ndani ya mwili wake, kala nini kwake, ana nini yule. Na ndiyo Uislamu wa leo katika zama zetu tulivyo. Baada ya kuwa Uislamu washikamane, bali yeye anatafuta kosa gani Muislamu mwenzake analo ili achomeke nalo. Fulani unamfahamu, ndio bana, ana kasoro fulani hivi, na watu wanaeneza propaganda hizo na zikienea katika society ya Uislamu. Muislamu mwenzake anahuzunika, yeye ndo anafurahi kwa sababu kusambaza habari za Muislamu mwenzake. Haya ni mambo ambayo watu wakuyafanya majahilia, na mpaka leo Waislamu hao wapo, kumpekua Muislamu mwenzako, mwendo wake alionao wewe unautafuta. Kwa nini avae vile? Mimi mbona sina? Kwa nini awe na duka lile? Unatafuta mpaka sababu pia za pale alipo yeye aondoke neema ile. Waislamu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuacha kwa kusema, kwa kuendelea maneno haya, wala tabaghadhu. Waislamu msibubudhiane, Waislamu msitukanane, Waislamu msigombane. Wangapi leo umewatilia fitna kwa sababu ulimi wako? Wangapi leo umewatukana wewe? Wangapi leo wamekosa kazi zao kwa sababu ya wewe? Baghdhau bainakum, a'dau bainakum, baina yenu kwa nyinyi Waislamu maadui. Baadhi yenu Waislamu mnabubudhiana. Na hii ndiyo Waislamu wa leo, ndo tulivyo. Ni wachache wingi, wachache sana ambao wanaenda na maisha yao, wachache, illa qalila minhum. Muislamu si halali kwa Muislamu mwenzako kumtukana. Muislamu mwenzake mwambii mwenzako kwamba fulani ni muongo, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekataza, la takdhibuhu, hamkadhibishi, wala takhunu, wala hamfanyii khiana. La takdhibuhu wala takhunu, hamwiti mwenzake muongo wala hamfanyii khiana. Waislamu wangapi umewafanyia khiana? Kwenye biashara zako ngapi umeuza ndani yake muna khiana? Waislamu wangapi? Haya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametukataza kumfanyia Muislamu mwenzako hasad, kumfanyia mwenzako chuki, kumpekua Muislamu mwenzako, kumdhania Muislamu mwenzako mabaya, kumfanyia chuki Muislamu mwenzako, kuna kuleta farka katika jamii. Waislamu wangapi leo wanafarakishana katika maisha yao? Wangapi? Waislamu wangapi wewe umesababisha Muislamu mwenzako kupigana? Wangapi? Tufanye research. Yuko katika sekta fulani ya uongozi, atafanya sababu zozote Muislamu mwenzake sehemu ile ikose. Waislamu, wakunu ibadullahi ikhwan, kuweni waja wa Allah, kwa nyote ni ndugu. Na kwenye udugu kushikamana kwetu ndio tutapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi muhtadun idha quri'a alquran fastami'u wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fasbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Sadaqallahu alazim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa huwa Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, usikum marata thaniya bitaqwallahi was-sam'i wa ta'a. Ibadallah, nakuhusieni kwa mara ya pili kama inavyostahiki kuihusia nafsi yangu juu ya jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa yeye. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha katika wale waliokuwa ni wagomvi, wakagombana, wakatofautiana, ikawa kwao hakuna maelewano, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaleta hidaya ndani ya nafsi zao, wakaungana, wakawa ni kitu kimoja, ikawa kwa wao hawatetereki. Amri yoyote inapokuja kwao ilikuwa ni sami'na wa ata'na. Allah anatukumbusha fadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa, kumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala wakati nyinyi mlipokuwa ni maadui.
Mkigombana, mkiteta, mkatofautiana, lakini Uislamu kaja ukakuunganisheni na mkawa kitu kimoja, neema za Allah zikashuka. Na hivyo hivyo leo Uislamu kama hatutoungana, hatutokuwa kitu kimoja, basi Uislamu wetu utabakia ni jina, na nguvu zenu zitakuwa si lolote si chochote, kwa sababu muna sum'a ndani yake, sababu muna adaa ndani yake, sababu munatukanana nyinyi Waislamu kwa Waislamu. Leo Muislamu mwenzako akifanya hili unaona yeye hakufanya vizuri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipounganisha Aus na Khazraji, watu waliokuwa na ugomvi mkubwa, akawaunganisha mpaka leo Uislamu ukatufikia mimi na wewe. Na mimi na wewe Muislamu, ikiwa hatukuungana, ikiwa hatukuwa kitu kimoja, wallahi Waislamu, watoto wetu, ahli zetu watakuwa ni firqa. Pamoja na kuwa tunaishi katika mazingira ya amani na utulivu, lakini ikiwa ndani yake sisi kwa wenyewe tunapigana, sisi wenyewe tunafanyiana hasad, sisi wenyewe tunachukiana, Muislamu mwenzako akiwa katika sehemu fulani wewe upendi, hatutofika pahali Waislamu. Na leo tumefika katika maofisi, sekta za serikali, sekta za jamii, misikitini, madaris, Waislamu wanagombana. Ukiangalia kitu kinachoaniwa hakionekani, sababu tu yeye hayupo katika sekta ile, au yeye yupo kazidiwa kidogo na mwenzake, anapeleka chuki, anapeleka maneno, mwenzake ashuke yeye apande. Anafanyiwa hasad kwa sababu ya neema alionayo ya akili. Anatembelea gari zuri, wacha. Ana biashara mzuri, wacha niende naye. Yupo pale, mimi nitahakikisha pale ameshuka. Waislamu, sisi sote ni ndugu, na ndo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa alizungumza maneno makali, hakika siku yenu leo hii ni bora, haramun alaikum, ni haramu juu yenu kumwaga damu zenu, ni haramu Waislamu kupigana, ni haramu Islamu kutukanana, heshima Muislamu zako kumshusha ni haramu. Waislamu wangapi leo tunashushana vyeo kwa sababu ya mali, sababu unajua kuongea. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza kushikamana, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kushikamana, na hata maulama katika karne zetu, viongozi wetu wanahimiza juu ya jambo zima la kushikamana. Kwenye ushikamano ndio kwenye mapenzi. Kila mmoja, bali linsanu ala nafsihi basira. Angalia nafsi yako, hujamdhulumu Muislamu zako, hujamfanyia hasad, hujamfanyia hiqd, hujapeleka maneno ya chuki, hujamtukana. Ikiwa umeyafanya hayo, basi udu ila Allah, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mfuate, mwambie bana, nilipeleka fitna siku moja ofisini kwako, bana, siku moja nilifanya kadha wa kadha, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu, na pale tulipokosea tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mabaya yetu yabadilishe yawe ni mema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an Abi Bakr Siddiq Taqi wa Umar Faruq Naqi wa Uthman Dhun Nurayn Zaki wa an Ali al-Wafi wa ala sittati al-baqin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi kafirin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bi thalatha wa yanhaakum bi thalatha. Inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.